Tugeukie masuala ya udalali. Katika masuala ya udalali bwana, Dar es Salaam ni jiji ambalo limechangamka mno, hivyo akili kubwa inahitajika na umakini pia unahitajika kwa kiwango kikubwa. Alpha Wawa ameangazia swala la udalali ikiwa ni miongoni mwa sekta isiyo rasmi na ambayo inakuwa kwa kasi zaidi.
Maisha ya wakazi karibu milioni 6 yakiwa yamezungukwa na mahitaji kadhaa. Ukiperuzi kwenye mitandao ya kijamii na ukipita kwenye mitaa ya jiji la Dar es Salaam ni utitiri wa mabango ya matangazo ya madalali. Hitajio la kuishi Dar es Salaam linahitaji udalali.
Wenye nyumba wanawafuata madalali wenyewe kuwatangazia nyumba zao wanazozipangisha. Kwa maana mteja kama mteja kwenda kujua nyumba fulani iko sehemu fulani ya kupanga sio kitu rahisi, lazima aje kwenye mkusanyiko wa madalali.
Huwezi ukapata chumba, huwezi ukapata mlango wa duka bila dalali.
Na kumwagiza katika kibarua hiki inahitajika alipwe dalali.
Saizi unaona kuna mtindo saizi unaweza kwenda hata kwa mwenye vyumba, kwenye mwenye nyumba mwenye ana vyumba. Lakini unapokuwa kwambia nataka chumba, anakuambia nenda kwa dalali wangu.
Nataka hiki na hiki na hiki kiwepo kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo yeye binafsi ndo katafuta nyumba kama ile nilikuwa naitaka mimi.
Kwenye mlo nako kuna udalali.
Hizi nyanya, karoti, hoho, vitunguu, machungwa, parachichi na bado biashara mapapai. Kwa kila biashara inahitajika katika matumizi ya nyumbani.
Pato tunapata japokuwa sio kivile, lakini kidogo tunapata.
Shida ya usafiri wa umma pia umepelekea fursa ya udalali.
Kija mimi napitia dirishani nakaa kwenye siti, mwenye siti anakuja anakaa vizuri tu.
Mdogo unasaidia kwa sababu kuna wengine wanakuja na watoto hajiwezi, afu waishasimama muda mrefu sana.
Kariakoo, eneo lenye biashara kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Hapa nakutana na vijana maarufu wanaitwa mawinga. Hawa wanapeleka wateja kwenye maduka ya nguo, nao ni madalali.
Tunapokea oda ya mtu anakuja bana sample kwenye picha hivi, anatuonyesha, sisi tunaingia madukani kumtafutia. Kwa pale tunapoipata tunaangalia imepatikana kwa bei gani, na sisi tunaweka kidogo ya maji, tunamletea, tunafanya biashara.
Nimefanikiwa, nimefungua kiduka changu hichi hapa, kinanisaidia, naishi mimi na familia yangu, nalipa kodi, vitu kama hivyo.
Je, udalali ni kazi rasmi? Najumuika na mzee Saidi Yusufu Mkingame ambaye amefanya kazi hii kwa miaka 15. Imebadili maisha yake kwa kuanzisha ofisi yeye na wenzake kadhaa.
Sisi lengo letu ni kwamba kukaa ofisini ili kuweza kufanya shughuli zetu na kufanya mchango kuichangia serikali kidogo. Hao wenzetu wengine ambao wanafanya hawataki au tunaita kwa lugha nyepesi kwamba ni vishoka, wao kidogo wanakuwa wapinzani na sisi.
Yamkini udalali ni staili ya maisha katika jiji la Dar es Salaam. Yamkini udalali ni harakati ambayo inaendelea pia katika mikoa mingine hapa nchini Tanzania. Je, dalali alipe kodi? Ndio mazungumzo yanayozungumzwa hivi sasa serikalini. Alpha Wawa, TBC.